Mtazamaji, familia ya Benedict Kabiru, afisa wa polisi aliyeripotiwa kutoweka baada ya shambulizi huko Haiti na baadaye kukisiwa kuwa amefariki kupitia picha za video mitandaoni, ipo katika hali ya kutofahamu kinachoendelea. Ni kufuatia mkanganyiko huo wa taarifa ambapo idara ya polisi iliwasisitizia kuwa mwana wao amepotea na wanamsaka bila kutaja iwapo yu hai au ameaga. Ibrahim Karanja alitembelea familia hiyo huko Kikuyu, kaunti ya Kiambu, na anaarifu zaidi.
Benedict ni afisa wa polisi aliyekuwa amekwenda misheni huko Haiti na ambaye idara ya polisi inasema kuwa alitoweka kufuatia shambulizi Jumanne jioni huko Artibonite, Haiti, na kuwa shughuli za kumsaka zinaendelea. Kwa upande mwingine, ripoti zinaarifu kuwa Benedict aliuawa, huku hata ikionekana video moja ya mwili wa mwanamume aliyevaa sare za polisi wa Kenya ukionekana kuwa bila uhai na unaofanyiwa madhila na magaidi wa Haiti. Jacinta Wanjiku Kafiru ambaye ni mamake Benedict anasema japo uso wa mwanamume huyo unaonekana kuwa mwanawe, amekataa kuamini kuwa ameuawa, akisubiri majibu kutoka kwa idara ya polisi iliyomweleza kuwa wanamsaka aliko afisa huyo.
My son is still missing and they are looking for him. So me, I appeal to the public, the person who is spreading the rumors that my son is dead, even spreading very well, posting even his photos. I have not authorized anyone to talk about my son's death because I knew and I know and I believe my son is alive. Video, there are two photos. One ako nusu hivi kwa lami akichapwa, the other one. So one, the face ni yake, lakini ingine hii nusu face ni yake, so it can be a Photoshop.
Mkewe Benedict, Miriam Natima, pia anatumaini lile lile kuwa mumewe yuko hai, akikumbuka mazungumzo yao ya mwisho kabla ya afisa huyo aliyefanya kazi katika maeneo mbalimbali nchini kama Busia, Elwak huko Mandera kwa miaka 4 na Moyale kabla ya kupelekwa Haiti tarehe 15 Julai mwaka jana, mazungumzo yaliyofanyika siku hiyo hiyo ya shambulizi.
Akaniambia kesho, sasa ndio kesho usikose, enda nimeoda kitu surprise, uende uchukue, na nisipige simu kesho uniambia hujaenda. Nikamwambia ni sawa, nitaenda. Nikamwambia ni nini? Akaniambia usikuwe na wasiwasi, ni surprise tu yako, utaenda. Sasa ndio jana kuamka asubuhi ndio nikaona sasa maaskari wakakuja wengi, nikauliza mbona mmekuja wengi? Si mniambie tu ukweli kama amekufa ama hajakufa. Akasema hapana, ame go missing.
Tumaini lao likiimarishwa zaidi na imani na ujasiri wa kila mara wa Benedict.
Sasa ida huwa ananipea moyo, ananiambia si pabaya vile. Kwanza huwa ananiambia anasema, sisi ni wanoma, huyo gaidi lazima tutamuua, usiwahi kuwa na wasiwasi.
Benedict ambaye ni baba ya mtoto mmoja alijiunga na kikosi cha polisi mwaka 2015 na kuhitimu mafunzo Februari mwaka 2016. Idara ya polisi humu nchini inasisitiza kwamba afisa wao Benedict Kabiru ametoweka na kwamba kila juhudi inawekwa ili kumpata. Juhudi hizi sasa zikiipatia familia ya Benedict imani katika kijiji hiki cha Thamanda katika eneo bunge la Kikuyu, kaunti ya Kiambu, na wanasema kwamba wana imani kuwa mtoto wao atarejea nyumbani akiwa yupo hai. Ibrahim Karanja, NTV kutoka kijiji cha Thamanda, eneo bunge la Kikuyu, kaunti ya Kiambu.
Shukran sana Ibrahim Karanja. Familia moja katika eneo bunge la Ndhiwa, kaunti ya Homa Bay, inatafuta haki kwa binti yao mwenye umri wa miaka 13 anayedaiwa kunajisiwa na kupachikwa mimba. Msichana